Anko T apata mapokezi mazuri jijini Mwanza baada ya kukimbilia Mwanza kwenda kujifariji na mwaka mpya ama kwenda kuzindua mwaka mpya akiwa ndani ya jiji la Mwanza. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Kuna maswali ambayo yamekuja kuibua mijadala kutokana na vazi ambalo alilolivaa. Watu wamekuwa na sitofahamu, mashabiki wamekuja na mijadala mingi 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 sana. Nadhani wewe mwenyewe unatazama video hii hapa, imagine, je, una mtazamo gani kuhusiana na hili vazi ambalo limekuja kuibua mijadala? Anko T, baadhi ya watu wamekuwa wakiwa wanaongea maneno yao, lakini mimi siwezi kuongea neno lolote kutokana kwamba ni mtoto wa kiume. Je, una mtazamo gani kuhusiana na Anko T, vazi ambalo alilolivaa ndo limekuja kuibua mijadala? Kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, kisha turn notification uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Lakini usisahau kucomment kutokana na muonekano wa Anko T, usisahau kulike video hii hapa, pia usisahau kuishare. Anko T amekuwa na mambo mengi mengi sana ambayo amekuwa akiwa anazua mijadala kwa mashabiki. Sasa sijajua kama ni mashabiki zake ama ni Watanzania tu ambao ni wazalendo wamekuja kutoa ushauri, lakini maoni yamekuwa ni mengi ni mengi ni mengi sana. Next video nitakuja hapa nitakuwekea hizo comment za mashabiki ambazo zimekuwa zikimwataki Anko T kwa maneno mabaya. Sasa Anko T kuna vazi ambalo ameweza kulivaa kipindi ameweza kutua jijini Mwanza katika kwenda kulia mwaka mpya, ameenda kula mwaka mpya jijini Mwanza. Sasa kuna komenti zaidi ya 100 na kitu ambazo zikimwataki kutokana na vazi ambalo alilolivaa. Wanadai kwamba mtoto wa kiume huwezi ukavaa vazi kama hili hapa. Baadhi ya komenti nimenukuu hapo komenti kwamba ilivyosema kwamba mtoto wa kiume huwezi kuvaa nguo hii hapa, sio mimi, mimi nimenukuu tu comment. Nadhani next video kama nilivyokueleza nitakuja kusogezea hapa comment za Anko T uweze kuziona kwamba mashabiki wamemwataki vipi, na mashabiki zake wa karibu sana wanazidi kutoa ushauri kutokana na mavazi ambayo anayovaa. Kuna muda Anko T mashabiki zake wanakuwa wako naye sawa kabisa kwamba hakuna comment mbaya ambazo zinakuwa zinamkuta Anko T, lakini kutokana na vazi ambalo ameweza kulionyesha. Hii hapa ni ameweza kutua Mwanza, ilikuwa ni jana. Sasa mapokezi yalikuwa ni jana huko Mwanza, ameweza kupata mapokezi mazuri, lakini baadhi ya watu ndo wamebaki njia panda wakiwa hawamuelewi kabisa Anko T kwamba amevaa vazi gani. Je, wewe mtazamo wako una mtazamo gani kuhusiana na Anko T, kuhusiana na hili vazi ambalo ameweza kulivaa? Dondosha tu comment hapo, wala usiogope, dondosha comment yako, mimi sitapita nayo, lakini usisahau tu kubonyeza neno.